Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nilinunua mkanda wa jini ukataka kunitoa roho. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 8. Hakuwa na manyama uzembe. Hakuwa na tumbo kubwa kama wale wanawake wengine wanywa bia. Hakuwa na kovu popote pale katika mwili wake. Hakuwa na kucha ndefu wala hakuwa mpaka rangi wa kucha zake. Nilifunua shuka ili kumwangalia vizuri zaidi. Alikuwa amelala kifudifudi, nikamfaidi tena. Hakuwa na viazi vya miguuni. Wowowo lake halikuwa na vidotidoti wala michirizi wala alama nyeusi. Nilijikuta nikihamasika tena kumpa chakula cha asubuhi. Nilimwamsha huku nikiwa moto tayari, naye alipojua nataka kumlisha kajiweka sawa. Nikampa chakula. Alikula kwa furaha huku akiniambia chakula kizuri na kitamu. Yaani najua kupika. Baadaye tukiwa tumepumzika akaniambia, "My husband, kumbe baba aliniita kwa sababu alituona tukinunua nguo na mkanda kule dukani. Sasa alitaka kujua wewe ni nani kwangu." Nilishtuka sana kusikia habari hizo. Kilichonishtua ni kusikia baba yake alituona dukani. Wakati mimi nakumbuka mle dukani hatukumkuta mtu zaidi ya muuzaji. Tena mpaka nikajiuliza wateja wanapatikanaje juu vile. Kabla sijamuuliza swali nililotaka kumuuliza, kwamba alimjibuje huyo baba yake, wala yeye hajaendelea. Mlango uligongwa. Akalifunika shuka vizuri ili wote wawili tuwe ndani ya shuka, kisha akasema kwa lugha, nadhani ni Kiarabu. Sikujua maana yake, ila nilihisi alimkaribisha mtu na ndiyo maana alitaka tuwe ndani ya shuka. Na pia mlango ulifunguliwa. Lo, chumba kilijaa watu. Wale wageni wa jana yake usiku walijaza na chumbani kutuzunguka. Kwa aibu niliwasalimia. Mambo zenu. Wala hakuna aliyekuwa na habari na mimi. Jeda akasema hakuna anayejua Kitanzania. Kisha akaongea nao yeye huku wao wakionekana kama wamechukizwa na mimi. Maana wakati Jeda anaongea wengine waliniangalia kwa hasira sana. Wengine walimwangalia Jeda pia kwa chuki usoni. Nikajua kuna jambo linaendelea kuhusu mimi na Jeda. Nikasema labda uhusiano wetu. Lakini nikasema si aliitwa na baba yake. Kwa hiyo pale hakuna baba yake. Jeda alijibizana na mmoja wao kwa ukali mpaka Jeda akakaa kitandani. Akasema kwa sauti ya ukali. Wote wakatoka chumbani, Jeda akalala kifuani pangu huku akilia machozi kwa chini chini. Nikawa sijui nimpe pole au hongera, maana sikujua kuna nini. Jeda, kuna nini mpenzi? Nilimuuliza swali. Hakuna kitu my husband. Hawa ni washirika wangu wa kibiashara. Eti wamechukizwa kwa kitendo cha kuja jana na kunikosa. Alisema Jeda. Nikashangaa sana kusikia hayo. Nikajiuliza moyoni kama ni washirika kibiashara ndio waingie chumbani.
Ndiyo waniangalia mimi kwa nyuso za chuki. Ndiyo watoke mbio baada ya Jeda kutoa sauti kali. Sikupata majibu yangu. Lakini wala usijali my husband. Mimi niko na wewe. Nimewaambia wanisubiri sebleni nitakwenda. Alisema Jeda na kuzidi kunichanganya zaidi. Nani bosi katika ushirika wenu wa kibiashara? Nilimuuliza huku nikitegemea ataniambia ni yule mzee mnene kupita kiasi na mwenye kitambi kikubwa hakuna mfano wake aliyevaa miwani. Jeda akajibu, bosi ni baba, msaidizi wake ni mimi. Mimi ndiyo mshika pesa, mtu wa pesa na mpokea pesa. Mimi pia ni kama muhasibu. Labda nikwambie kitu sijakwambia. Hata ile hoteli ulifikia ni yetu. Tuna miradi nchi zote za Uarabuni, Ulaya ya chini na Ulaya ya Skandinavia, China mpaka Marekani. Mimi binafsi nina hela za kuweza kumpa kijana wa miaka 10 kila siku milioni 10 kila siku. Nikampa mpaka anafikisha miaka 100 akawa hajanifilisi. Hizo ni hela zangu tu. Nilishtuka nikamwogopa Jeda. Akaendelea kusema, baadaye kaangalia gari langu kwa nyuma au mbele limeandikwa kwa jina gani. Najua we uliona Mercedes Benz, ila sio. Lile gari ni Jeda 3. Nilienda mwenyewe kiwandani kuagiza ninavyotaka liwe. Haliingi risasi wala bomu. Likigongwa linajinyoosha lenyewe. Nikiwa ndani ya gari kuna mahali nikibonyeza naweza kuona mita 200 mbele ya nyuma kuna nini. Linatumia gesi sio petrol. Halina funguo. Nikifika karibu na gari lina sensi mwili wangu, milango inafunguka. Nikikaa kwenye kiti lina sensi kupiga stati. Nilimwangalia Jeda nikakosa cha kumuuliza, lakini swali langu moyoni lilikuwa hili. Sasa mimi umenipendea nini, maskini wa kutupwa mimi? Gari langu lenyewe kule Tanzania sijalifanyia servisi mpaka limeanza kutoa moshi mweusi. Mlango mmoja umejiloki haufunguki. Niligongwa na daladala likakimbia mpaka sasa sijalinyoosha. Wipa hazifanyi kazi. Mvua ikinyesha na paki pembeni ya barabara. AC fundi Sadiki alikata paipu akaenda kuuza wapi sijui. Jeda akatoka kitandani. Akavaa gauni kubwa akaenda sebleni. Baada ya nusu saa akarudi. Akaniambia natoka na wageni atarudi, lakini naandaliwa kifungua kinywa. Nikamwambia sawa. Dakika 3 mbele niliweka nguo zangu kwenye begi na kutoka. Sebule ilikuwa tulivu, hakuna mtu. Nikafungua mlango. Nikaenda fungua geti likakataa kufunguka. Nilipogusa loki tu kuna maandishi yalijiandika no identity. Nikawaza kupanda juu ya geti lakini palikuwa parefu sana. Nikiwa nawaza nikasikia sauti nyuma yangu ikisema, unataka kutoka? Niligeuka kumwangalia aliyesema ni yule msichana wa kazi. Nikamwambia ndiyo. Akaweka mkono kwenye loki pakaweka alama ya pata ile ya vema. Geti likafunguka nikatoka huku akiniuliza, si utarudi? Chakula kiko tayari. Sikumjibu, nilienda mahali nikabadili pesa kiasi kisha nikaenda kufungua kinywa. Baadaye nikaenda kwenye ofisi kukatia tiketi ya kurudi Dar es Salaam. Ndege ilikuwa ya saa 3 usiku. Nikaenda kukaa mahali na nikazima simu. Hapo nilipokaa nikaanza kupitia maisha ya Jeda. Nikajiambia hayafanani na mimi, wala sina hadhi naye. Kwake nitakuwa kama houseboy, kama tuko chumbani tu anaruhusu wageni waingie. No. Haiwezekani. Halafu geti mpaka likufahamu ndio lifunguke, si maajabu hayo. Saa 3 nilikuwa ndani ya ndege kurudi au kurejea jijini Dar es Salaam. Nilifika salama salimini na maisha yaliendelea.
Sasa baada ya miezi kadhaa ndipo mauzauza yote yalipoanza kunitokea. Sasa kitendo cha mke wangu kuniambia nikumbuke nini kilitokea nikiwa Dubai. Ndipo nikayakumbuka hayo yote niliyoyasimulia. Mke wangu aliponiambia nikumbuke, yeye alitoka kwenda kuendelea na shughuli zake. Cha kwanza kukumbuka ni yule mwanaume wa maajabu anayenitokea. Yule ni kaka wa Jeda, hakuna ubishi wowote. Na ikumbukwe kule Dubai nyumbani kwa Jeda nilimuona mara moja tu. Madai ya kutaka mkanda wao na yaunga mkono na jinsi nilivyonunua. Hakukuwa na mikanda dukani, bali muuza duka alikwenda kunichukulia store. Nikakumbuka pia kwamba Jeda alisema baba yake alimuita baada ya kutuona dukani tukinunua nguo na mkanda. Mbona hakusema na viatu? Hapo nikatilia shaka. Nilikubali moyoni kwamba ule mkanda una uhusiano mkubwa na kati ya Jeda au baba yake, au wote wawili, au na wote na wale washirika wao wa kibiashara. Baba, gari limewaka tena halafu kuna watu ndani. Binti yangu mkubwa alinifuata chumbani na kuniambia. Nilitoka mbio kwenda nje ambapo niliungana na mke wangu aliyekushaambiwa. Lakini tulikuta gari imepaki pale pale. Haijawashwa wala ndani hakuna watu kama alivyokuja kuniambia mtoto wangu. Ila kwa mara ya kwanza nikabaini jambo kutokana na kule kukumbuka matukio yote ya Dubai nilipokuwa na Jeda. Nilikumbuka kuwa lile gari la nyumbani kwangu halina tofauti hata moja na gari la Jeda. Kifupi niseme tu ni lile lile tu. Kwa hiyo nikaanza kuunganisha matukio. Matukio yenyewe ni kwamba mkanda unaofuatiliwa una uhusiano na Jeda. Nakiri kusema pia kwamba huenda baba mzazi wa Jeda ni yule alinipa mkanda kama zawadi kule dukani gorofani Dubai. Na huenda pia Jeda aliponiambia ameitwa na baba yake haraka sana, ilikuwa ni kwenda kuelezwa kuhusu mkanda, ila kuuchukua kutoka kwangu ikawa ngumu. Na pengine haikuwa ngumu, bali Jeda alikuwa ananivutia timing, ila sasa nikatoroka nyumbani kwake. Kwa hiyo ni kwamba mpaka hapo nilipata jibu la uhakika kuwa Jeda alikuwa jini, baba yake pia ni jini. Kizazi chake chote ni cha majini. Ndiyo siri ya wao kujua sana Kiswahili. Niliwahi kuambiwa kwamba majini wao wanajua lugha zote za duniani. Basi tulibaki tunashangaa mimi na mke wangu. Lakini sikumsimulia matukio yote ya Dubai maana angekasirika. Mengi yalijaa usaliti ndani yake. Mke wangu akaniambia, nadhani hawa wenye gari wanataka kulitoa. Endapo mtoto angefungua geti wangetoka, kama ilivyokuwa kwenye kuingia. Sikukubaliana sana na madai yake kwani niliamini kuwa majini kama majini wana uwezo wa kufanya lolote bila kizuizi. Wao wana maumbo ya moto. Ndiyo maana wana uwezo wa kuingia ndani ya nyumba bila kupitia mlangoni. Nilipata wazo la kwenda kwa mjumbe kumsimulia kisa chote. Nilikwenda peke yangu. Nilimkuta nje amekaa na mke wake baada ya salamu tu. Nilimweleza kuhusu mkasa wa gari tu, sikumwambia lingine. Mjumbe akaanza kwa kuniambia kwamba kwa maelezo yangu amegundua kuna ambalo nalificha, kwamba maelezo yangu yaliashiria kuna siri kubwa sana nyuma ya tukio la gari. Labda nikuulize swali moja ndugu, alisema mjumbe. Nikamwambia niulize tu. Wewe huna deni mahali? Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.